Karibu msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi yetu, simulizi inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Hassan Mrisho ambaye anapatikana kwa nambari za simu 0687 504697. Unaweza pia kuwasiliana na watu wa Simulizi Club ambao ndio wasambazaji wakuu wa simulizi hizi kwa nambari ya simu 0743 217523. Na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Unaweza pia kuwasiliana nami kwa nambari za simu 0757 567253. Sasa tuendelee na sehemu ya 7 ya simulizi hii. Sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo Rahma anaendelea kutusimulia ya kuwa ameongozana na Jestina kuelekea kwa mganga ili aweze kuwasaidia katika matatizo yake ya kichawi ambayo yanamzonga. Wamefika katika mto na wamekumbwa na dhoruba, dhoruba ambayo imewagawanya na baadaye sasa wamekutana. Tulianika mashuka yetu, tukaketi na kuanza kupata chakula. Pale tulipokuwa hatukujua tupo nchi gani. Mashuka yalipokauka tulianza safari kutafuta makazi ya watu. Tuliwahi sehemu iliyokuwa na uoto wa nyasi nyingi. Mbele yetu tuliona nyumba iliyochakaa. Tulienda, tulimkuta mtoto ameketi kavaa mavazi meusi. Mtoto yule alitukaribisha. Kabla hatujakaa, aliwasili kikongwe mmoja. Alikuwa amebeba ndoo ndogo, aliitua karibu na miguu yangu. Ndani ya ile ndoo kulikuwa na nafaka ambazo zilihitaji kumenywa. "Nisaidieni wajukuu zangu kumenya hizi ngologwe," kikongwe yule alitamka. Tuliketi, tulianza kumenya. Majira ya alasiri tulikula chakula. Tulipomaliza kula, kikongwe yule alitupa ndoo, akatuomba tumfuatie maji. Akatupa hadi tutakaporejea angetuonesha njia ya kurejea nyumbani. Tulifuata maji. Wakati tunarudi, tulishangaa sehemu palipokuwa na ile nyumba chakavu, hakukuwa na nyumba tena. Eneo lote lilitawaliwa na nyasi. Jestina alishtuka mno. "Jestina, mbona unashtuka hivyo?" nilimuuliza. Akanitazama kwa sekunde kadhaa. Kukua kwangu kijijini nilikuwa na uwezo wa kubeba ndoo lita 20 kichwani pasipo na kuikamata kwa mkono. Na wakati huo ile ndoo niliyoteka maji nilikuwa nimeibeba pasipokuwa na kuikamata na mikono. Basi Jestina kwa taharuki alinieleza, "Rahma, hebu peleka mikono yako ukamate hiyo ndoo kichwani." Bila kusita nilifanya vile. Nilipoipeleka mikono yangu kichwani nilikutana na tikiti kubwa na wala sio ndoo kama niliyokuwa nimeibeba. Kwa mshituko niliangusha lile tikiti, likapasuka vipande vipande. Tuliwaza sana tukiwa bado tumesimama. Hivi haya ni maajabu gani? Kwa hiyo yule kikongwe katuchezea mchezo eh? Niliuliza kwa huzuni mno. Jestina aliishia kuguna, hakuwa na la kuongea. Tuliondoka tukashika njia iliyonyosha kuelekea upande wa magharibi. Tulitembea mpaka jua lilipoanza kuzama, tukiwa kwenye wasiwasi wa kulala porini. Kwa mbali tuliona nyumba kubwa yenye muonekano mithili wa majumba ya kikoloni. Ilionyesha ina miaka mingi. Mahali tulipokuwa, lile jumba lilikuwa upande wa kusini. Tuliacha kufuata barabara tuliyokuwa tunaifuata, tukakata kuelekea kwenye lile jumba. Tulianza kuifanyia uchunguzi, tukagundua ina muda mrefu imefungwa. Hakukuwa na anayeishi pale. Tulijaribu kufungua mlango, ilikuwa kazi tete. Mnyororo ulionekana kushikilia lango kuu. Kwa chini pamewekwa kufuri. Ile nyumba ilikuwa na madirisha yenye vioo vyeusi ambavyo viliziba vitu vya ndani visiweze kuonekana. Ile nyumba ilikuwa na maajabu makubwa. Ningeweza kuipa jina la jumba la karne. Tulikaa tukawa tunalitazama lile jumba. Jua lilikuwa linaendelea kuzama. Vioo vya lile jumba vilianza kuakisi mwanga wa jua na vikazidi kutoa mng'ao wa ajabu. Kila nilipoitazama nilipata hamu ya kuingia ndani. Nilihitaji kuingia ili nitazame kama panafaa kuweka makazi yetu. Hapakuwa na nyumba nyingine zaidi ya lile jumba. Ilikuwa imezungukwa na nyasi kila sehemu. Niliinuka nikawa natembea kuitazama vizuri. Jestina alikuwa ametweta, amekaa kwenye kivuli kilicholetwa na ukubwa wa lile jumba. Nilifika upande wa nyuma wa lile jumba nikakuta bomba kubwa. Bomba zile zilikuwa 5, zimetoka ndani zikaingia ardhini. Nikafuata upande zilipoelekea. Nilifika umbali ambao nikajikuta napata uoga, nikasita kufuatilia.
Nikarejea kuendelea na uchunguzi mwingine. Niligundua kitu kilichonipa matumaini makubwa ya kulala ndani ya hilo jumba. Sehemu yalipoanzia mabomba palikuwa na kijumba kimejengwa. Pale ndipo palikuwa na maungio ya zile bomba. Nilipanda juu ya kile kijumba kidogo, nikawa napima ikiwa nitaweza kuyafikia madirisha. Nikakuta urefu wangu unatosha. Endapo nikipanda na kujivuta zaidi, ningeweza kuyafikia madirisha. Lakini ingewezekanaje kuingia ili hali kuna madirisha ya vioo? Nilimwita Jestina, tukiafikiana tupasue vioo tupate upenyo wa kuingia. Tuliokota jiwe kubwa kiasi. Nikapanda juu ya kile kijumba cha makutano ya bomba. Jestina alinipatia jiwe. Nilianza kupiga vioo pasipo mafanikio. Vioo vilikuwa vigumu kupita kiasi. Niliteremka, tukaanza kuvishambulia kwa mawe. Matumaini yetu yalitoweka. Hakuna angalau alama iliyotokea kwenye vile vioo. Tulisimama tukiwa tunaendelea kuwaza nini tufanye. Nilianza kuondoka mahali pale. Nilitembea hatua chache mbele, nikaokota jiwe nikalitupa chini, hasira zikiwa zimetamalaki moyo wangu. Jiwe lile lilipotua ardhini, kulisikika mlio wa chuma. Niliweka umakini kuitazama ile sehemu. Nilisogea mahali lilipotua lile jiwe, nikakanyaga kwa nguvu. Mlio usio wa kawaida ulipelekea nichutame. Nilikutana na mfuniko mkubwa wa chuma, nikamuita Jestina. Tukaondoa udongo kuuzunguka ule mfuniko, tulisaidiana kuuvuta pembeni. Baada ya kutoa ule mfuniko, tuliona shimo limeelekea chini. Shimo lile lilikuwa na ngazi mithili ya ghorofa. Tukaingia ndani ya lile shimo. Utando wa buibui ulikuwa umelitanda lile shimo. Ilidhihirisha wazi kuwa ile njia ina miaka mingi kiumbe yoyote hajapita. Mimi ndiye niliyekuwa wa kwanza kwa sababu nilikuwa mfupi kuliko mwenzangu. Nilitembea nikiwa nimeshika ngazi zilizokuwa zimetengenezwa kwa simenti imara. Mfuniko wa lile shimo hatukurudishia. Kimwanga hafifu kilicholetwa na mbaramwezi kilitusaidia tuendelee kuteremka kule chini. Ngazi zilitufikisha eneo lililokuwa na mlango. Mlango ulikuwa umefungwa, tuliutikisa na hapakuwa na dalili ya kutikisika. Ulikuwa umejengwa katikati ya jiwe kubwa. Jiwe lile lilikuwa limepakwa rangi nyeupe. Kutokana na miaka mingi kupita, rangi ilikuwa imekwisha anza kubanduka. Tulibaki tumesimama muda huo giza likiwa limetawala, na hatimaye tulikaa tukingoja ifike siku ya pili ili mwanga wa jua uweze kutupa mwafaka tujue mbinu gani tunayoweza kuitumia kufungua lile lango. Ilikuwa lazima tupate upenyo wa kuingia ndani ya lile jumba ili kuona kama tunaweza kupata chakula pamoja na makazi, kwani kule haikuwa nchi tuliyoizoea. Pia hapakuwa na watu zaidi, kulisikika milio ya watu. Mida ya usiku mzito tukiwa macho, tulisikia mlio wa kitu kikija kwa kasi kinajigonga huku na kule. Tuliinuka tukasogea karibu zaidi na ukuta. Mara mnyama mdogo ndani ya lile giza alionekana akitapatapa na kisha kukata roho. Mbaramwezi iliweza kufikisha nuru hafifu mno isiyokuwa na msaada wowote. Tulitambua mnyama yule alidondokea kwenye lile shimo kwa bahati mbaya. Jestina, ingekuwa bora zaidi kama tungeufunga ule mlango. Hapana, hata humu ndani nako hapaaminiki. Unadhani akitokea ya kutokea si itabidi tutoke haraka, na kama lile funiko likiwa limefungwa sitakuwa hatari kwetu. Maneno ya Jestina yalinipa ukimya, sikuwa na neno zaidi. Katika kutazama tazama kwangu nilifanikiwa kuona kijimwanga kidogo mno kwa mbali. Kimwanga kile kilikuwa cha rangi nyekundu. Uhafifu wake ndio ulifanya tukae kwa muda mrefu pasipo kukiona. Nilisogea kwenye kile kijimwanga pasipo kumweleza Jestina. Nikaigusa ile sehemu ili nishike. Kitendo cha kugusa ukasikika mlio kama mashine inasaga, na hatimaye tuliona lango linafunguka. Tuliganda tunatazamana, hata ndani nako palikuwa na giza. Jestina, tusubiri asubuhi ili tuweze kuingia humo. Sasa hivi si unaona giza ilivyo? Ka, hebu twende bwana. Yaani kwa sababu kuna giza ndo uogope? Jumba lenyewe lina siku halina watu ili. Halafu inavyoonekana ilikuwa makazi ya wakoloni wa zamani, lakini serikali ya hii nchi bado haijaligundua ili jengo. Ah. Jestina alitangulia kuingia, nilimfuata kwa nyuma. Tulitembea kuelekea mbele. Kwa kuwa nilichokishika kilipelekea kufunguka mlango, na hapo nilihisi bila shaka ni cha kufungulia mlango.
Nilisogea nikakigusa lango lile la chuma likajirudisha. Baada ya hapo lilifuata giza lisilo la kawaida. Giza lile lilitutenganisha. Nilipomuita Jestina aliitika akiwa mbali na mimi. Nisubiri Jestina, nilimwambia nikiwa nafuata uelekeo wa sauti yake. Ili kutokunipoteza, aliendelea kuongea vimaneno vya hapa na pale. Nikawa nazidi kumsogelea. Zilibaki hatua chache nimfikie. Nilitazama upande wa kushoto, kwa mbali kulionekana kitaa kinatoa mwanga wa njano. Vile vitaa vilikuwa vikiashiria sehemu muhimu za lile eneo. Nilisimama, mapigo ya moyo yananidunda kwa kasi. Woga ulinishika. Nilitamani nitembee karibu na Jestina. Badala ya kuendelea kumsogelea Jestina, nilibaki nafikiria niende kwenye kile kimwanga halafu baadaye nimfuate Jestina au nifanyaje. Nilikatisha kuelekea katika ule mwanga kimya kimya bila kumweleza Jestina. Kile kitaa kilikuwa umbali mrefu tofauti na nilivyodhani. Nilitumia muda mrefu kidogo kukifikia. Nilifika lile eneo, kulikuwa na maandishi yaliyoandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Kutokana na mwanga wa ile taa yaliweza kuonekana. Maneno yale yalisomeka The Passive Lion. Yaliandikwa hivyo. Maneno yale sikuelewa. The Passive Lion halikuwa jina la kitu maalum, isipokuwa walioandika ndio walifahamu maana ya lile neno. Kuona neno lion, yaani simba, shauri la kutoushika pale, wazo la kutokushika pale lilinijia. Nilihisi itakuwa hatari, na kama ni hatari kutembea ndani ya giza lile singekuwa hatari zaidi. Nilizungusha mguu maeneo ya chini kabla sijasogea zaidi kushika ile sehemu nitambue huenda kukawa na mitambo imechomekwa pale chini. Katika kupitisha mguu huko na huko kana kwamba nasafisha lile eneo, niligusa kitu mfano wa fimbo iliyokuwa ya chuma. Nikainama kuichukua. Nilitazama kwa karibu mno. Kijimwanga hafifu kilinisaidia kuona maandishi yaliyopo kwenye ile fimbo. Kile kijifimbo kilikuwa na maandishi yameandikwa New Magnetic Electricity Lion. Zile lion zilikuwa kila pande. Ilidhihirisha kile kifimbo kina kazi kubwa kwenye eneo la taa. Nilisogea nikaupeleka mkono, nikagusa ile sehemu ya taa ya njano. Hapakuwa na mabadiliko yaliyoonekana. Nilijaribu tena, matokeo yalikuwa ni yale yale. Nikatuliza akili. Kwa mbali sauti ya Jestina ilisikika kuniita. Kwa kuwa nilikuwa mbali, sikutaka kuitika. Huenda angejaribu kunifuata na katika kunifuata angepotea zaidi. Kwa hiyo nilifanya mambo haraka haraka, nimuwahi tuungane tuendelee na safari. Nilikipitia kile kisehemu chote cha mtambo uliokuwa na taa ya njano, nilikuwa na kikwaruza na kucha. Nikagundua palikuwa na kifuniko kidogo cha duara. Nilikifungua kile kifuniko. Ndani kulikuwa na kijishimo kinachoendana na upana wa ile fimbo ya chuma. Nilikamata ile fimbo nikaizamisha kwenye kijishimo. Dakika 4 kupita, mwanga wa ajabu ulitoka kwenye ile fimbo ya chuma. Nikagundua haikuwa fimbo bali ni kifaa kilichokuwa na umbo la fimbo ya chuma ambacho kilitumika kuwashia mfumo wa taa katika eneo lile. Ile fimbo ilipowaka ilionyesha maandishi low fuel, ikiwa na maana mafuta ya kuwashia mitambo yako kidhi. Hatimaye taa moja baada nyingine zilianza kuwaka. Nilitoka mbio kuelekea kwa Jestina. Mwanga ulitawala eneo lote, lakini nilitambua lile neno low fuel. Muda si mrefu kungerejea giza la mara ya kwanza. Nilimuita Jestina, akaitika. Alikuwa amesimama anaushangaa mwanga uliotokea ghafla. Kilichofuata ni kuitafuta njia ama mlango utakaotufikisha eneo jingine haraka, ikiwa bado nguvu za ule mtambo hazijaisha. Jestina, twende haraka mbele. Jestina alishangazwa na sauti yangu iliyotoka kwa msisitizo. Kwani kuna nini mpaka tuwai? Twende, twende, twende tu, twende. Umeme unazima sasa hivi. Wewe umejuaje? Dada, twende tuwai, mimi ndiye niliyewasha. Tukapita njia iliyoonyesha ndiyo ilikuwa njia kuu. Kila upande kulikuwa na mashine zinazofua umeme wa lile eneo. Tulifikia lango jingine, tukawa na sehemu mbili. Moja imeandikwa power booster, yaani kiongeza nguvu, huku nyingine ya pembeni ilikuwa imeandikwa enter, yaani ingia. Nilibonyeza sehemu zote kwa mkupuo, nikianza na ile yenye maandishi ya power booster. Nilipoibonyeza, mashine ziliongeza kasi ya kutoa mungurumo, na kumbe ule umeme unaofuliwa pale ulikwenda kuhifadhiwa sehemu ya chini kwenye maandaki yaliyojengwa kwenye lile jengo. Nikabonyeza na ile sehemu ya enter, mara mlango ulifunguka.
Kilichonishangaza, kila eneo tuliloingia kulikuwa na giza mpaka uwashe tena taa. Kwa muda huo haikunisumbua. Tuliwasha mataa na kisha kushika sehemu ambazo zilionyesha za kufungua milango. Ilikuwa ni kama tumejiingiza kwenye kaburi la jumla. Endapo mitambo ingegoma na ile ni sehemu iliyoundiwa mifumo ya umeme, tungebaki mule mule hadi mauti yangetukuta. Tulifika sehemu lililotupa wakati mzito wa kutafakari. Kulikuwa na milango mitatu, kila mlango una rangi tofauti. Mmoja ulikuwa na rangi ya kijani na mwingine ulikuwa na rangi nyeupe na wa mwisho ulitawaliwa na rangi ya zambarau. Jestina alipoitazama aliona ni bora kuingia mlango uliokuwa na rangi ya kijani. Nilimbishia, nikamweleza bora tupite kwenye ule mweupe. Alitoa maelezo milango meupe huashiria falme zinaishi mule. Tungeweza kuingia na pia tukajikuta tuko kwenye matatizo mazito ya kushikwa na viumbe vya ajabu wanaoishi mule, kwani mpaka pale hatukufahamu kina nani hasa walikuwa wanaishi katika ile nyumba, na zaidi tulihisi tu ni ya wakoloni waliiacha miaka mingi iliyopita. Nilitoa shauri tupite mlango wenye rangi ya zambarau ambao ni watatu kimpangilio. Jestina alibonyeza kitufe cha kufungua mlango. Baada ya kufunguka, moshi mzito ulitoka na punde muda unavyoyoyoma ndivyo ukazidi kutoweka na hatimaye palibaki wazi. Kwa kuwa tuliamua kuingia, haikuwa na kizuizi chochote zaidi, tukapiga hatua mpaka ndani. Tulipoingia lile lango lilijifunga lenyewe. Kitu kilichotupa presha, tulishindwa kuendelea mbele kwa kujua haitasaidia. Inabidi tutafute kwanza eneo linalotumiwa kufungua ule mlango. Tulifanikiwa kuona kiutepe kipana cha shaba. Kile kiutepe kikikanyagwa ndipo kinaufungua mlango ama kuufungua endapo mhusika akiwa kwa ndani. Na kule kwa nje kitufe kile nacho kinafanya kazi sawa na ule utepe. Tuliondoka tukiwa tumeridhia. Tulitembea maeneo yaliyokuwa na simenti. Palikuwa pamepandwa maua, ingawa kwa wakati ule maua yale yalikuwa yamenyauka kwa kukosa matunzo. Tulichokuwa tunakitafuta ni shimo linalokwenda kwenye nyumba. Hatukuweza kulipata hadi muda huo. Tulifika eneo linaloonesha ndicho kikomo cha simenti. Mbele palikuwa na ardhi yenye udongo wa kawaida. Tulisogea mbele zaidi. Muda ulikuwa umekwenda mno. Kitendo cha kuvuka eneo la simenti, tulikutana na mbaramwezi pamoja na nyota zinazotoa mng'ao wa ajabu. Ilidhihirisha tumetoka nje ya jengo kabisa. Tuliendelea kufuata njia tukihisi inatupeleka kwenye makazi ya watu. Safari ilikuwa ndefu, tulitembea pasipo na matumaini. Wazo la kurudi tulikotoka lilinijia kichwani. Nilipomweleza Jestina, alinipa ushauri tujaribu kwenda mbele, hali ikiwa vile vile basi ndipo turudi. Mbele tulikuta jengo dogo limeundwa kitaalamu. Lilivutia sana lile jengo. Palikuwa na mataa mengi. Tulisogea, palikuwa na meza ya chuma na juu ya meza kulikuwa na fimbo kubwa nzuri ya kifalme. Kabla ya kuishika, tulitazama pande zote, hapakuwa na kiashiria kuwa watu wanatuona. Nilishika fimbo ikiwa Jestina ananitazama, baridi ilikuwa inamtetemesha. Fimbo ile tukaondoka nayo. Ile njia tuliyokuja nayo mwisho wake ulikuwa pale kwenye lile jengo lenye fimbo. Tulirudi hadi eneo la sementi, kulikuwa na ukuta kwa juu. Ni kama sehemu iliyokuwa imechimbwa tu na kisha kuundwa shimo lenye ukubwa wa ajabu kwa ndani. Tulikaa hadi ilipotimia asubuhi. Mahali tulipokuwa tumekaa pembeni tuliona dimbwi lenye maji. Tulikunywa na kunawa. Wazo letu lilikuwa turudi ndani. Kule nje mazingira hayakuruhusu kuishi. Pia eneo lilitawaliwa na mazingira ya kutisha. Tulirudi eneo tulilotokea lenye milango mitatu, ikiwa mmoja tumeshaingia na kisha kufanikiwa kupata fimbo. Tulisimama tukawa tunaitazama ile milango. Tukashauriana tuingie mlango wa kwanza uliokuwa na rangi ya kijani. Huenda ukawa unatokea kwenye nyumba tuliyokuwa tunatafuta upenyo wa kuifikia. Tuliufungua mlango, palionekana njia ndefu isiyo na mwisho. Njia ilipambwa kwa marumaru, pembezoni palikuwa na maua yamekauka. Hali ile ilituvutia tukaingia. Mlango ulijifunga na milango yote ilikuwa na kiutepe chini. Viutepe vile vilikuwa na uwezo wa kutambua kuna mtu ameingia. Vinapeleka mawasiliano na kisha mlango unajifunga. Tulifuata njia mita kadhaa mbele, tukaona kijumba cheupe. Tulifika katika ile sehemu. Palikuwa na meza za mbao zenye kumeremeta.
Juu ya meza kulikuwa na kitabu kimefungwa kwa mnyororo mwembamba. Mnyororo ulishikizwa kwenye kikufuri. Funguo ilikuwa imelazwa pembeni. Jestina alikishika kitabu. Tulifungua mnyororo tukauacha pale pale. Tukarudi na kitabu. Kilikuwa kikubwa sana. Ndani yake kina maandishi yasiyoweza kusomeka kwa elimu yetu. Kilikuwa na picha mbalimbali za kutisha pamoja na wanyama wa kila aina. Kwa ujumla kilionyesha dunia na mimea iliyopo. Kila kurasa ilikuwa imeandikwa na kwa chini kuna ishara mbalimbali ambazo ziliwasilishwa kwa maumbile ya kitu husika. Msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 7 ya simulizi hii inayoitwa Hekalu la Wachawi. Tukutane sehemu ya 8 kuendelea kupata simulizi ya Binti Rahma ambaye anaendelea kutusimulia yale ambayo yalimkuta katika maisha yake ya dunia ya kichawi. Tukutane sehemu ya 8. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.